Hello, kumbe huyu Mkatoriki feki ambaye alienda kusema amevamiwa, kumbe yeye ni Malaya. Unajua sometimes tena wakati ile siku ametangaza eti amevamiwa, mimi Amanya nilikuja hapa na nikawaambia kabla hamjasikiliza stori za kuvamiwa, angalia vizuri, maana siasa ya Tanzania na dini mahali zinapelekana visivyo. Mimi nikawaambia hapa kuna uwezekano, kuna njama ya serikali wanataka kusema eti amevamiwa, akisema amevamiwa akatandikwa, absolutely isemekane those pastors ama wale maaskofu ambao walikuwa wanaenda kushtakiwa ndio walitumana majambazi yakavamia huyu Mkatoriki feki. Kumbe hata ni Malaya. Hebu sikiliza kwanza kile kitu ambacho Rachel Dangwa anazungumza. Na mimi huwa siku zote, tulia kwanza nikwambie, ninamsikiliza sana Rachel Dangwa, maana sometimes anaongea kama mzaa, anaongea it's as if kile chenye anazungumza hakiko, lakini as time goes by tunakuja kurealize kile chenye alisema kiko vivyo hivyo. Hebu msikilize.
Wanaharakati wenzangu, habari zenu? Mimi ni usiku saa 4, saa 5 kama karibia. Kuna huyu mshenzi amesema, huyu malaya mbovu, kwamba sio amepigwa. Msimpe airtime. We have a lot of things to do. Ndio maana hawa watu wameshatujua. Kitu kimoja tunakuwa tunaenda kama mnyororo. Tusiwe hivyo. Kuna vitu vingi sana vya sasa huyu ni mshenzi ambaye alikuwa amesema Roman si nani Roman Catholic si vitu gani gani. Yule ile ni kama cream tu ile. Hao wana mambo mengi ya kufanya. Wana vitu vingi sana vya kufanya jamani, vya kudanganya jamii. Inawezekana cream imemunguza katika hizo siku kadhaa. Kajichukuna chukunua chukunua, anajifanya kwamba nimepiga kututoa tu kwenye leli. Hawa watu wanatumia mbinu zao nyingi za kipumbavu. Kwa hiyo naombeni watu wangu wa muhimu mnaojijua kabisa ni mwanaharakati na watu wengine wengine, mjielewe, msiwe napenda kutolewa tolewa kwenye leli kwa vitu vya nonsense. Hata hao wasanii kama nilivyoongea na vitu gani, hapana. Zimeni vioo, tupiganie taifa jamani. Taifa liweze kukua kuambia kitu kimoja kafu kama huyo mpumbavu mjinga mnampeleka peleka kitu. Kama mtu mmoja kashaongea imetoka hiyo. Huyu anataka kuweka mjini, hao wanataka si kuongelewa ongelewa, hakuna chochote. Angepigwa angekuwa vile. Kapaka mkorogo, mkorogo umempwantika, mkorogo mwenyewe umemtandika. Alafu anakuja nyoko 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 kuma nyoko zake.
Wapendwa, ukweli ni kuwa haifai wakati kama huu ndio tunaweza tukakaa tukaanza kuconcentrate akili zetu zote zikapotelea kwa watu feki kama huyu mwanamke, kwa sababu kama taifa la Tanzania kuna mambo mengi tena makubwa ambayo tunafaa kuiangalia. Kuna mambo ya muhimu zaidi ambayo tunafaa kuangalia, lakini huyu mwanamke kutokelezea na kuzungumza hivi alivyozungumza, mimi hata niliwaambia kuanzia mwanzo, anataka kuwaondoa kwenye reli, especially wanaharakati na watu wengine ni hawa askofu wa kanisa la Katoliki. Na ni kwa nini nikasema hivyo? Kwa sababu siasa siku zote ni mchezo mbaya, na ukiona siasa imeingiliana na kidini, imeanza sasa kukimbizana, ni kurushiana maneno kati ya serikali na dini, huo mchezo umeshaharibika already. Na vivyo hivyo vile nilikuwa nimefikiria, njama ya serikali ni kujaribu sana kusima maaskofu wa kanisa Katoliki, Na ni kwa nini? Sababu kubwa ni kuwa tangu tarehe 29, kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, viongozi hawa maaskofu wa kanisa Katoliki wameonekana kwa mstari wa mbele kuwa kinyume kabisa na utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio maana, na hiyo ndio sababu kubwa ni kwa nini haya mambo ambayo yanafanyika yanafanyika na yanaelekezwa kwenda kwa hawa maaskofu. Kwani hakuna watu wengine tofauti wenye mambo kama haya yanaweza yakawafanyikia? Swali kubwa ujiulize, hakuna mambo makubwa yanaweza yakafanyika yakaelekea, kwa mfano tuseme viongozi wa kidini ya Kiislamu. Ni kwa nini? Kwa sababu wao wako kimoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Hiyo si kitu ambacho tunaweza tukaficha, tusizungumzie. Hata tulipokuwa tunasikiliza matamko yao wanakidini wa Kiislamu wote, ni mmoja mmoja tu ambaye alikinzana na Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio maana mambo kama haya hakuna watu ambao wanaweza wakatokelezea wakaandamana wakisema mashehe wamekosea. Na mashehe wengi tunawaona hata kwa ibada wanaenda wanazungumzia mambo ya siasa. Mbona ifanyike kwa kidini, tena dini ya Kikatoliki peke yake? Ni swali rahisi sana ambalo linaleta majibu yote ya kile ambacho tunaendelea kusukuana nacho hapa. Kile kitu chenye kiko serikali ama utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan unataka kusima hawa maaskofu, kama vile Mama Samia ameng'ang'ana na amejaribu sana kusima wanaharakati wote. Ndio mwingine akasema Tanzania, wale watu wenye wako katika taifa la Tanzania hakuna hata mmoja ambaye utapata anazungumza ukweli, kwa sababu wanajua wakati atazungumza ukweli, yeye ni mhaini, afunguliwe kesi, na vile mnajua hatima ya kesi ya uhaini ni kunyongwa. Sasa hakuna mtu mwenye anaweza akatokelezea na akazungumza ukweli wa kila kitu ambacho kinaendelea. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo Mama Samia anatafuta ili kusima hawa maaskofu ambao wameonekana hawaogopi serikali, ambao wameonekana hawamuogopi Mama Samia kwa njia yoyote, wanazungumza tu, na ni lazima atafute mbinu ya kuwasima. Angalia Gwajima anataka kusimwa, hei, ama iwe hata ni kifo, njia yoyote ile, lakini Gwajima asimwe ili akaacha kuzungumza, sauti yake ikapotea, kama vile sauti ya Humphrey Polepole ilivyopotezwa mpaka wakati huu. Watanzania lazima tuwe macho, tuchunge chochote kile kinapozungumzwa, tukichuche vizuri, tukiangalie vizuri na jicho la pili na la tatu pia, ili tuweze kugundua kama kuna mbinu fiche ambayo inafanyika katika hilo jambo, tuweze kuling'amua. Huyu Malaya na wale watu wengine ambao waliandamana na wao, kesi yao imeisha. Tusiwe tunaendelea kuiangalia, wacha iishe hivyo. Hakuna kupiwa, alipiwa, alijifamia mwenyewe na anajua chenye kilimfanyikia. Hilo ndilo niliwaambia mapema na litabaki kuwa hivyo hata milele.